Mimi nimesema tunatengeneza mpango mpya ya trilioni 5. Sikizeni bwana. Ya trilioni 5. Yes. Nasikia kuna viongozi wengine wanasema haiwezekani, ati ni ndoto. Ni kwa sababu akili yao ni kidogo. Nyinyi mnanielewa? We are rolling out a 5 trillion shilling program because if we continue at the rate at which we have been continuing for the last 60 years, this country will continue to lag behind. Hatutaweza kufika mahali nchi zingine zimefika. We must change our planning. We must change our development model. And we must do new things in different ways for us to be able to get Kenya where we want to go. It is said madness is doing the same thing year and year, over and over again, and expecting different results. We are not mad people. We know what we want to do. We cannot continue doing these things the same way, in the same manner, and expecting that Kenya is going to change. Nyie mnanielewa? Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika tukiangalia hivi na macho yetu. Hii Kenya itabadilika. Wacha niwaambie sababu gani Kenya itabadilika. Mnanielewa? Wacha niwapatie mfano kidogo ndio mjue Kenya itabadilika. Leo jioni naenda kupatiana nyumba 5,000 hapa Mukuru. Watu waliokuwa wanaishi slums, watu waliokuwa wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Leo saa 11 naenda kuwapatia manyumba hapa Mukuru. Mtu amekuwa anaishi slum, leo atapanda ghorofa ya 14 aende aishi hapo, hapo ni kwake. Hizo manyumba tunajenga kufikia sasa nyumba 240,000. Ukienda Garissa utakuta affordable housing. Ukienda Lamu utakuta affordable housing. Mombasa, Kisumu, Migori, Eldoret, Nakuru, Mwingi, nilikuwa Makueni, watu wa Funyula, kila mahali. Na hiyo ni kazi ya miaka 2. Tukikamilisha hiyo kazi kwa miaka 2, mimi nataka niwaeleze, kama tungeanza hiyo kazi miaka 20 iliyopita, si Kenya ingekuwa tofauti leo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Inawezekana, haiwezekani? Wakati nilianzisha hiyo mpango, watu wengi waliniita majina, oh Zakayo, sijui nani, oh sijui nini. Lakini leo mambo yanaonekana. Ni kweli ama si kweli? It is possible for us to change this nation. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, mkubali tushirikiane. Na ndio mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tulisema tuache siasa ya ubaguzi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Si umoja ni nguvu? Tunaelewana? So hiyo program ambayo nimeanzisha ya trilioni 5 tulianza juzi, inaenda kwenye bunge. Sasa mbali na kujenga affordable housing, leo hapa bila ya kukopa pesa ya mtu, hapa tunajenga international stadium inaitwa Talanta. Na mbali na hiyo international stadium inaitwa Talanta, tunajenga stadiums zingine 27 Kenya, kwa sababu tunataka kuwajumuisha vijana wetu wote. Kenya is a great sporting nation and we want to harness the talents, the expertise of the young people of our nation so that we can channel them appropriately towards the development of our nation. Hapa Bomas of Kenya tumekuwa tukingojea kujenga KICC, ilijengwa 1972. We have never built another conference facility. Mimi nawaambia Wakenya, hapa Bomas tunajenga the best, the largest in East and Central Africa conference facility, na itakuwa tayari In April. Miezi imebaki miezi 4 itakuwa tayari. Tumengojea 30 years kujenga. Lakini hiyo kitu tumejenga na 1.5 years. Hapo itakuwa tayari. Na tayari imekuwa booked. France Africa Summit tayari wamesema tafadhali mtupangie mwezi wa 5 tukuje tufanye mkutano hapo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mambo ambayo hayakuwa yanawezekana tutafanya iwezekane kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii na akili ya wananchi wetu. Kwa wale ambao mnatoka Western Kenya, tumekuwa tukikwama hapa Gilgil, Naivasha kuelekea Nakuru. Ile barabara kubwa iko hapo. Nilisema tutajenga. Nasikia watu wengine wenye akili kidogo kidogo wanasema oh, haiwezekani. Oh, sijui magari, sijui matrakta imeondoka. Tutawashangaza hawa watu. Watashangaa. Hiyo barabara tunajenga lane 8 kutoka hapa Rironi. Leni 4 barabara ya chini kwenda Mai Mahiu, leni 4 barabara ya juu kufika pale Naivasha, tunaweka leni 6 mpaka Nakuru. Alafu ndio wale watu wamekuwa wakihangaika na hiyo barabara, tuweke hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo nimesema tutafanya mambo matatu kwa mapenzi ya Mungu in the next 10 years. Mambo matatu ya muhimu. Tutatengeneza barabara kilomita 28,000 mpya, ndio watu marginalized wapate barabara kwao, minorities barabara iwafikie. Tukiendelea kujenga hii barabara, tunajenga kilomita 5, kilomita 10, kilomita 100, minorities Yesu watarudi kabla barabara haijafika kwao. Nyinyi mnanielewa? Therefore we are making bold steps. Mimi najua ya kwamba ile stima tuko naye Kenya haitoshi. Tuko na 3,300 megawatts. Lakini tunahitaji 10,000 megawatts kama tutatengeneza viwanda, kama tutafanya teknolojia, tutatengeneza mpango ya AI, tutatengeneza data centers. Haiwezekani kama hatuna stima ya kutosha. Na sababu hiyo nimesema ya kwamba we are rolling out a 10,000 megawatt program kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha kuendesha uchumi wa Kenya na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ya tatu tumesema ya kwamba tunajenga dams kwa sababu hawa wananchi wengi hapa wa kutoka marginalized na minorities hawana maji. Wengi wanaishi sehemu kame, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tumesema tuna roll out dams tuhakikishe ya kwamba tuna harvest water, tuna store water, ndio tuondoe kikamilifu ile shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa bado tunaagiza food crops ama food products ya bilioni 500 kutoka nchi za nje, na hiyo pesa yote tunaweza kupata hapa Kenya. Wakulima tuko nao ya kutosha, ile wanangoja kutoka kwetu ni tuwapatie maji. Wako na bidii, watafuga ng'ombe zao, watafuga mifugo yao, watazalisha chakula, tutafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. That is the plan. Na mimi nataka niwaambie inawezekana mapema na asubuhi. Kwa hivyo mjipange. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha eh? So sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi, oh, sijui Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. Mimi nataka niwaambie, this is a continuation. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country.
And that is why we have a comprehensive plan on how to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nawataka niwaulize wale viongozi wengine, kama mko na mpango tofauti, kama mko na sera tofauti, kama mko na agenda tofauti, elezeni Wakenya hawa. Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani anaelewa, nani haelewi. Watajua gani inawezekana, gani haiwezekani, ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, ajenda hawana, hata akili. Yaani niwaulize ati mpango yao, ati ile mpango yao wanaturingia nayo, ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Ndio mimi nafurahi kusema ya kwamba I am very proud that today we are launching the policy that will take care, protect, and include the minorities in representation in the transformation of our country, in all matters that are necessary, whether they are political or developmental, as we move forward into the future. And I want to ask friends, civil society groups, development partners, people in this space to work with us, work with all the other actors, so that we can actualize the place of minorities and use them to work and to drive the development of our country. Kwa hivyo, asanteni sana. Wacha nimalizie hapo. Nimeona hata watu wa kijiji yangu huko Mata wanaitwa Pare. Nimewaona wako area hii. Bwana Deputy President, mimi huyu muungwana naibu wa rais Professor Kithure Kindiki, si ndio? Huyu fire huyu. Sasa Bwana Deputy President, umesikia viongozi wengi hapa wamesema bado tuko na jamii ambayo hawana code, jamii ya Wanubi, jamii ya Wapare, Yagu, Dorobo, Awer, Wata, ama tuliwapatia Wata? Na nafikiri kuna jamii kama 10 hivi, ati wakienda pale watoto wao wakiambiwa, ati wakijaza kutafuta fomu ya kazi pale serikalini, ati anaangalia jamii yake anakuta hakuna, iko kitu inaitwa others. Yaani hii others ni madharau sana, ama namna gani? Sasa either watu wa public service waandike ethnicity ya kila mtu ama watoe hiyo column, ndio sasa tukue sawa. So Bwana Deputy President, mimi nataka uchukue nafasi hiyo to fast track. Wewe uidentify zile communities ambazo hazijapata code, ufanye kazi na viongozi wao, ndio tu fast track, si ndio? Tuharakishe recognition ya wale wachache Ndio katika mipango yetu pia wawe pale wanatambulika, wanajulikana, ndo washughulikiwe na wajumuishwe katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. And kama ingewezekana, tunataka tumalize hiyo kazi yote kabla ya celebration ya next year. Ndio tukikuja hapa next year, kila community iwe na kodi yake na kila mtu hata atakuja hapa akiwa na madaha akiringia kodi yake. Si namna hiyo? Tumekwisha kubaliana? Tumekwisha kubaliana? Basi mwisho kabisa, mimi nawatakia heri, nawatakia baraka za mwaka mpya, kwanza za Krismasi, mpate Krismasi yenye mafanikio makubwa sana, na Mungu awajalie katika safari zenu. Mimi najua wengi wenu mmetoka mbali, mkirudi msalimie jamii zenu, msalimie kaunti zenu, vijiji yenu na sehemu zile zingine zote, mwambie tunawapenda sana, tunawatakia heri na tutatembea pamoja na nyinyi. Na kabla hamjatoka hapa, si lazima niwapangie Krismasi ama?